Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 10 usiku yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Maombi haya yakiwa yamebeba prayer point ya mfungo wetu wa siku ya 30 katika siku 40 ambazo tunafunga katika kuanza mwaka. Na tunaenda kusoma katika Zaburi ya 92 kuanzia mstari ule wa 10. Hapo ndipo ambapo tunapata prayer point yetu ya leo. Maandiko yanasema, bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi. Mstari wa 12 unasema, mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanon. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watasitawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu. Tunaenda kumsihi Roho wa Bwana ya kwamba mwaka huu akainue pembe yake, halafu akatupake mafuta mabichi. Pembe yake ikainuliwe kama pembe ya nyati kwetu, Bwana akatupake mafuta mabichi. Mwaka huu Bwana akatupe neema ya kuwa kama mtende, tukastawi kama mtende, lakini tukawe kama mwelezi wa Lebanon. Lakini prayer point hiyo hiyo tunaenda kumsihi Roho wa Bwana ya kwamba ndani yetu mwaka huu tukawe na kujawa utomvu, lakini pia tukawe na ubichi. Haya ni maneno ambayo katika ulimwengu wa roho mbingu zinaelewa, hata kuzimu inaelewa, hata shetani anaelewa, hata mapepo yanaelewa, hata we mtu wa Mungu inakupasa uelewe ya kwamba kama Bwana akiinua pembe yake kama pembe ya nyati, halafu akakupaka mafuta mabichi, halafu ndani yake akaruhusu ile nguvu ya wewe kustawi sana, halafu akakufanya ustawi kama mtende. Hiyo picha na hiyo lugha katika roho inajulikana kwamba ukastawi kama mtende, lakini pia ukawe kama mwelezi wa Lebanon. Ni picha katika roho ambayo inajulikana sana. Lakini maandiko yanasema ya kwamba kwa kuzaa matunda hadi wakati wake, kwa wakati wote mwaka huu kukawe ni wakati wa kuzaa matunda sana, na tukajawe utomvu, tukajawe utomvu. Mtu mwingine anaweza akasema mbona sielewi? Mbingu zinaelewa, hata kuzimu inaelewa, hata shetani anajua ya kwamba kama huyu mtu amebarikiwa ajawe utomvu, huyu mtu akawe na ubichi. Ni lugha ambayo ya kiroho, ni spiritual language, ni lugha ambayo ya kiroho ambayo yoyote anayetembea rohoni anaelewa. Na wewe mwenyewe ambaye uko rohoni usiku wa leo lazima uelewe kwamba ni siku gani leo tunapoomba siku ya 30 kwamba Bwana atuinulie pembe ya nyati, inyanyuliwe juu yetu kama pembe ya nyati, imwage mafuta mabichi, halafu tukatembee kwenye neema ya ajabu sana, tukastawi kama kama mtende, tukawe kama mwelezi wa Lebanon. Ndani yetu kukatoke utomvu, kukatoke ubichi. Ni kitu ambacho anga linaelewa, ardhi inasikia, kuzimu inaelewa, mbingu inaelewa. Tunapoomba maombi kama haya, anointing hiyo, upako unapoachiliwa, hakuna kisichoelewa, kinaelewa ya kwamba huyu mtu amebarikiwa katika viwango vipi. Tunataka twende mbele za Bwana tukamwambie Mungu, tunaomba neema hiyo mwaka huu usiwe wa kawaida. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya kuliachilia neno hili kwa wakati ulioamriwa, na kwa wakati huu e Bwana tunaenda kupokea nguvu kutoka kwako kwa ajili ya siku ya leo, lakini kwa ajili ya kutengeneza mwenendo wetu wa mwaka huu. Tunapokuja tukifunga na kuliitia jina lako, tukiomba Mungu aliye hai ukainue mbele yetu pembe kama pembe ya nyati, ukaachilie mafuta mabichi ndani yetu e Bwana, ndani ya mwaka huu Mungu aliye hai, Mafuta mabichi yakamiminike ndani yetu, tukaone kustawi sana e Bwana, tukastawi kama mtende, Mungu aliye hai, kwenye maisha yetu tukastawi sana, kwenye amani yetu tupe kustawi, kwenye familia zetu watoto wetu wape kustawi e Bwana, biashara zetu, mahali tunapofanyia kazi, ajira zetu tupe kustawi, Mungu aliye hai. Mahali popote tuingiapo na tutokapo tupe kustawi sana, tukastawi kama mtende. Roho Bwana, tukawe kama mwelezo wa Lebanon, tukaende juu sana, ukawe ni upako ulioachiliwa ndani ya mwaka huu, e Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana hakuna adui awezaye kufuta neno hili na nguvu hii na mafuta haya. Hakuna adui atakayeweza kuingilia na kuleta kinyume ya yote yaliyoachiliwa kwa mafuta haya, e Bwana. Hakika tunaenda kustawi katika jina la Yesu. Tunaenda kustawi sana, tunaenda kuimarika sana ndani yetu. Mungu aliye hai, utatoka utomvu ndani yetu Jehova, utatoka ubichi, kutakuwa na ubichi, kutakuwa na utomvu. Ndiyo maana ya baraka. Hatutakuwa na uharibifu wa wote, bali tutatembea katika ushindi katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa vile ambavyo usiku wa leo ambapo naachilia baraka kwamba hata leo tutaenda kustawi, hata leo tutaenda kuwa wabichi, tutaenda kuwa na utomvu, hata leo tutafanikiwa sana, tutastawi kama mwelezi, hata leo tutakuwa kama mtende, hata leo tutakuwa kama mwelezi wa Lebanoni. Utatufanya kufanyika ishara na ajabu leo na mwaka mzima, ndivyo itakavyokuwa, hata kwa mwendelezo wa miaka hata miaka. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, asante kwa maana unagusa moyo wa mama huyu, unagusa moyo wa baba huyu, unagusa moyo wa kijana huyu, ndugu huyu anayenisikia wakati huu, unamuunganisha na maombi haya yawe sehemu ya maisha yake. Mafuta unayoachilia na ulioachilia mahali hapa, mafuta yanayomiminika katika madhabahu hii mahali hapa napoongea, ndio mafuta yatakayoenda kumiminika kwa mtoto wako huyu leo na wakati huu kwa ajili ya kutengeneza hatima ya mwaka mzima. Baba, ninalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa uaminifu wako Mungu aliye hai. Asante kwa mafuta yako Bwana. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya siku ya 30 ya mfungo wetu Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya prayer point hizi ambazo umeziachilia. Roho Bwana, asante kwa maana umeziachilia prayer point hizi Mungu aliye hai. Na hakika unaenda kunyanyua pembe kama pembe ya nyati. Unamimina mafuta mabichi ndani yetu, ndani ya watoto wetu, ndani ya wenza wetu, ndani ya familia zetu. Unaachilia mafuta mabichi kwenye biashara zetu, kwenye kazi za mikono yetu, kwenye mahali tumeajiliwa. Unaachilia mafuta mabichi kwenye kila kona maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu aliye hai, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa maana hatutakuwa wa kawaida. Asante kwa maana haitaonekana hali ya ukawaida wa miaka iliyokuwa nyuma. Baba, unatubariki, unatupeleka katika viwango vipya. Mungu aliye hai, asante kwa maana tutastawi sana mwaka huu, tutastawi mno. Roho Bwana, mahali ambapo tulifeli mwaka jana, mwaka huu tutastawi sana. Mtoto wako huyu atastawi sana, Mungu aliye hai. Atastawi kama mtende, lakini atakuwa kwa mwonekano kama mwelezi wa Lebanon. Mungu aliye hai, mielezi imepanda juu sana, ndivyo itakavyokuwa kwa mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwenye biashara yake kutatoka utomvu, kwenye kazi ya mikono yake kutakuwa ubichi, kwenye familia yake Jehova na ndoa yake kutatoka utomvu, kutakuwa na ubichi, kwa watoto wake vivyo hivyo, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, sifa na heshima ni zako, amen. Mungu wangu akubariki sana kwa maombi makubwa na yenye nguvu ya wakati huu. Unashika sadaka yako kujiambatanisha kwa ajili ya mambo yote yaliyonenwa katika ibada hii. Ibada hukamilishwa kwa sadaka. Ungetamani sana ibada hii iwe ni ya kwako, uwe ni sehemu ya ibada hii, basi shika sadaka yako njema kwa Bwana, na utaenda kumlilia Bwana siku ya leo kwamba sadaka hii inayoiachilia, ninakusihi Roho Bwana, yote yaliyonenwa kwa ajili ya siku ya 30 ya mfungo huu yawe yangu, halafu utamuona Bwana. Usiache kuinenea hiyo sadaka, na mimi nitakapokuja nitainenea. Kwa hiyo itaenda kukutana na uliyoyanena na nitakayoyanena. Hakika sadaka husikia na huweka ukumbusho katika kiti cha enzi. Itapiga kelele na itatengua mipango yote ya giza kinyume na mafanikio yako. Mungu wangu akubariki.
Basi utaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Amen.